Karibu kwenye mpango wa Inside Bongo World, kipindi ambacho tunapiga msasa tasnia ya uigizaji nchini Tanzania na kukuletea wewe zaidi ya mahojiano. Yaani tunafanya nini? Tunakuleta moja kwa moja na wasanii ambao unawapenda na wanatuonyesha kazi zao na vile vile wanatuonyesha mbali na sanaa ya uigizaji wanafanya kipi. Wiki hii tuko na nani?
Haiwezekani wewe kama wewe ndugu yangu, mimi nitaka nije nionane na wazazi wako ili niamini kama wazazi wako ni watu au ni vitu fulani tu duniani, sababu tabia zako siamini. Haiwezekani wewe mtu mmoja ukayumbisha shule nzima. Nikukumbuke wewe pumbafu hili. Mimi nishindwe kulikumbuka goma langu nyongo puna, nikukumbuke wewe kangwanda bwegi wewe spembere bede. I'm teachers.
Miaka 16 sasa amekuwa kwenye sanaa hii. Mwite Samson Dickson, Dickson Samson Makwaya.
Dickson Samson Makwaya Spembere bede ndengere koe pamtemi pamtemi.
Mwite Ibambo kama A kama K, mtu mzima kama kazi. So mtu wangu, yani ni nusu saa ya makamuzi kama kawaida, nataka tu sikio lako jicho lako. Niite Silvano Mbatu, mtu wangu usiondoke. Samson ndio huyo.
Ukiliona jepesi ujue linavuja hilo. La kuvundi halina ubani. Heshima ya kuvaa pensi lazima uangalie mazingira ya mguu wako. Sio unavaa pensi bahati mbaya una mguu mwembamba, unavinyoa utafikiri bakteria. What is this? Mtoto mdogo anaangalia mguu anapata degedege na kufariki kwa ajili yako wewe. Acha mambo yako karubandika wewe. Heshima ya mwanya kutema mate kwa urahisi. Ukiwa na mwanya hupati tabu ya kutema mate. Yaani wewe ukiwa na mwanya unajiachia very slowly. Unafanya taratibu namna hii. Mate naruka utafikiri chupingi. Sema Silvano. Kama kawaida mambo yanakuwaje Silvano?
Kama K kama K.
Yes.
Karibu karibu.
Asante sana bwana Silvano.
Kazi vipi?
Kazi ni bomba kabisa.
Karibu kwenye Inside Bongo World.
Nashukuru sana.
Nieleze, unapoingia kwenye fani lazima huwa unalenga kupata kipato, sio?
Sawa sawa sawa.
Sasa kuna wale ambao wanaitisha hela kabla wachukue script ama wachukue, yani washirikishe katika filamu yako. Ubaya wake ni upi?
Na nafikiri ubaya wenyewe unatokana na mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu kila kitu kina madaraja yake. Kwa mfano, mtu unayemwona labda anaishi kutokana na elimu aliyokuwa nayo, amepata ajira sehemu fulani, kwamba naye alitaabika.
Okay.
Kwenye elimu kuna madaraja, kwenye sanaa madaraja hakuna, tuna bahati mbaya. Kwa hiyo sisi msoto wetu madarasa yako ni yale mapito yako, kwamba mtu anapoanza darasa la nasari, darasa la kwanza mpaka form 1, form 2 na kuendelea, inaenda kwa mipangiko. Lakini huku sisi hakuna.
Okay.
Ndipo unapomkuta mtu anaenda hadi anaenda kukaa nyumbani kwa mtu, anawaacha wazazi, unasema yule anazurura tu, kumbe anachokitafuta bado hakijulikani.
Okay.
Lakini elimu inajulikana kwa sababu anatoa anarudi na madaftari nini na nini. Lakini mtu wa sanaa arudi na madaftari inategemea mtu anajifunza kwa kupita, kwa kuongozana na yule mtu anayejua sanaa. Umeona? Sasa mtu ambaye kwa sasa hivi hajaingia kwenye kundi lolote, hajafanya mama, hajashiriki mapito yoyote, anawahi kuropoka kitu kama hiko. Hiki kitu kidogo kinakuwa kigumu.
Okay.
Leo hii tutaambiwa Tanzania wasanii twendeni tukashiriki mashindano Ulaya huko, ghafla watachukuliwa wale ambao hawajui misingi yake, tuonekana Tanzania imefeli, kumbe wamechukua watu wenye issue zao ambao sanaa hiyo wameingia, wameona kama ni njia moja ya kujipatia hela.
Ungepewa leo, upewe udhamini wa kuongoza ama uongozi wa sanaa ya uigizaji nchini Tanzania, ungefanya kipi tofauti kuhakikisha kwamba sanaa hii imeweza kulipa wasanii na imeweza kusonga mbele?
Kwanza labda kwa upande wangu mimi kama mimi labda kwa mfano kama mimi ningepewa uongozi, kwanza ningeweza kuwakusanya wasanii na ningependa wawe wanapata maneno mazuri ya sanaa jinsi inavyokuwa, kwa sababu sanaa pia sio uhuni. Sanaa sio umalaya. Kwa sababu unakuta sisi wengi sana mwanamke kwa kwetu sisi labda ajitahidi sana akiwa anaweza sana star, mwisho utasikia kashifa yake mzinzi, ana chamanda chamanda ngono.
Ina maana kwamba hawezi kupata ujasiri mpaka apinde awe malaya, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unakumwambia tu bwana, kama unaweza hivi, ukishafikia hatua hii, wewe ukifikia hatua hii, tuko katika sanaa tunakuita upo daraja la pili. Wewe katika sanaa daraja la nne. Ndio ninavyotaka mimi sasa sanaa iwe hivyo. Kidogo at least itaonekana kwamba kama kitu ambacho kama cha kawaida.
Mm.
Hata ile mizunguano ya kulipana itakwisha.
Kumekuwa na wadhamini wa kutosha katika sanaa ya uigizaji nchini Tanzania.
Wadhamini wapo wengi sana, tena sio wachache, wako wengi, ila tu wadhamini wanaongozwa na madikteta, maharamia. Kuna watu wengine hata action hajui, lakini yeye huyo ndo kile hela msanii, yeye ndiye anapanga. Kama kuna mkutano wa rais kule, inabidi twende mkutano wa chama, twende kule. Wengine nyewe hamuitwi, lakini unakuta wengine wako pale tu. Sasa wameenda enda vipi?
Eh, eh,
Basi bora ingekuwa hata miaka 5 tu, sisi tusiende, waende wengine miaka yote.
eh.
Sasa ndio maana nasema wadhamini wapo, lakini wadhamini inatakiwa waeleweshwe kwamba sometime sio mnafuata madalali.
Kwa hivyo wapo madalali.
Unakuta jitu wako madalali kwa wasanii.
Mm.
Pengine mimi nahitajika Marekani, mtu atakayekuja ataniambia bwana, mimi kuna ndugu yangu tumekupigia pande, wewe uende kule.
Mhm.
Kwa hiyo tayari ushalegezwa pale.
Okay.
Unaona, ndio hiyo issue iliyopo mpaka hivi sasa.
Ah. Ah.
Kwa hiyo mambo kama haya yanachangia sana kuleta kudidimiza sanaa.
Mm.
Na mimi kama ndo naambiwa bwana, sasa kiongozi ongoza sanaa, ndo nakuwa rahisi kweli kwamba kukemea hivi kukemea hivi safi.
Ah. Ah.
Wewe mwanadada kama unataka kurekodi, sio mtu anakuwekea mizengwe, kwanza akushurutishe, akupe kupe za zinkonge na zinkonge na zichwala, afu ndo baadaye akurusha. Wewe jiamini, utapata chance, utacheza. Ndivyo inavyokuwa bwana.
Eh. Inalipa lakini sana sanaa yalipa.
Sanaa inalipa.
Ah, okay. Mtu wangu anaitwa Dickson Samson Makwaya kwenye Inside Bongo Wood. Tumeweza kuzungumza naye kuhusiana na shughuli zake za uigizaji, na sasa nataka tuende tupumzike kidogo. Utakaporejea nataka tuzungumze kuhusiana na maisha yake. Alizaliwa wapi? Alikulia wapi? Yaani vitu kama hivyo, mambo zaidi kuhusiana na familia yake. So usiondoke mtu wangu, tunarejea bado muda usio mrefu.
Lipwa lipwa mbele mbele, oh nane nyako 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 kunya, zile nyimbo zile. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafunga kanga kiunoni mdogo sana.
E bwana, karibu tena, tuko na Bambu kwenye show, mtu wangu. Kaka, karibu tena.
Ya.
Umeweza kutuelezea maisha yako ya uigizaji, sanaa, vipi vile, ulianzia wapi, changamoto kadha wa kadha.
Asante bwana.
Na sasa tuzungumzie kuhusiana na maisha yako.
Ndio.
Maisha yako wewe kama binadamu.
Sawa sawa.
Ulizaliwa wapi? Ulikulia wapi? Uko na ndugu wangapi? Wazazi wako, vitu kama hivyo tu.
Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar,
Mm.
lakini asili yangu ni mtu wa Songea Nyasa huko.
Mhm.
Kuna kijiji kimoja kinaitwa Nindai.
Mm.
Kwa hiyo kule ndo asili yetu walipotokea wazazi wangu, nao wakaweza wakaja huku town katika utafutaji.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi asili yangu ni Mngoni.
Ah, okay. Na ukianza tu maisha yako utotoni alikuwaje? Ulikuwa na marafiki?
Unawakumbuka ni akina nani? Ulikwenda shule wapi? Vitu kama hivyo tu.
Nafikiri kwamba mara nyingi mimi toka zamani, kwa bahati nzuri kwamba mzee wetu mwenyewe Samson
Mm.
alikuwa wakati sisi tunaishi pia alikuwa sio mtu wa kuishi peke yake.
Okay.
Alikuwa anachukua wadogo zake, binamu zake, japokuwa mama yupo, alikuwa tunakaa na watu wengi wengi, hasa wa jinsia tofauti, hasa wa kiume.
Mm. Ah.
Na wao ndio walikuwa wakati mwingine wanatuogesha sisi tukiwa wadogo.
Okay. Okay.
Alafu pia kumchukua mama yetu akiwa yuko kazini, labda kumfuata, kwa sababu mzee alikuwa na pikipiki pindi hiko endulo jamaa, nasikia na.
Ah. Okay.
Kwa hiyo toka hapo tumekuwa tukiishi mimi na huyu blaza yangu, tumekaa maisha mengi pamoja.
Mm. Okay.
Kwa sisi katika familia yetu tuko watano.
Ah.
Kuna mkubwa wa kwanza mpaka saizi yuko South huko, anaitwa Leonard Makwaya.
Mm. Okay.
Wa pili dada yetu mkubwa anaitwa Selina Makwaya yupo hapa.
Okay.
Watatu ni huyu blaza Tony Samson Makwaya, na mimi naitwa Dickson Samson Makwaya.
Mhm.
Wa mwisho dada yetu mmoja anaitwa Aneti Makwaya.
Mm. Ah.
Lakini yeye hapa yupo Songea, anakutembea kidogo.
Okay. Okay. Wazazi wako ukikua walijua kwamba utaingia kwenye sanaa ama ni vitu gani ambavyo walifanya, walikusaidia kuingia kwenye sanaa ama hawakukusaidia, walikukataza vitu kama hivyo?
Yani sijui nisemeje, kwa sababu kwanza mzee mwenyewe alikuwa mtu wa kupenda sana burudani.
Ah.
Pale Ilala Amana wanamjua, ukiulizia Makwaya wanakuambia tunamjua kwa sababu alikuwa mkurugenzi wa SIDO.
Mm.
Yeye alikuwa pale mara nyingi sana Amana anakunywa na anakinywa, hayuko peke yake, anakuwa na watu kuanzia watu 10, 5 kwenda mbele. Mwana, na sisi wenyewe alikuwa lazima atupe hela kwenda kuingia kibisa.
Mm.
Sasa mimi pilika pilika za kuingia kibisa kule na kwenyewe kumechangia kwa naona vibisa na nini kidogo, nikawa najua kumbe hili nalo ukijaribu kuwa nalo watu huwa wanalihitaji, wanafarijika.
Okay.
Sababu sisi tulikuwa tunafarijika kipindi kile.
Ah.
Hapakuwa na TV, hapakuwa sijui na hizi simu sijui nini.
Ah. Mm.
Sasa sana kulikuwa na majumba tu ya sinema kama Empire, New Chocks,
Ah. Ah.
na wapi Avaloni,
Avaloni Empire.
Ah.
tulikuwa tunaenda hivyo hivyo na Mbowe Disco. Basi nyumbani huko mtu na kiredio mbavu za mbwa, ambacho sauti yake inatoa utafikiri kwa la embe vile finyo. Unaona?
Okay, eh.
Kwa hiyo katika mazingira yale mzee anakuja pale ananiwekea nyimbo zile za kizamani za lipwa lipwa zile, lipwa lipwa mbele mbele, oh nane nyako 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 nya, zile nyimbo zile.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafunga kanga kiunoni, mdogo sana, sijui na miaka 3 sijui mingapi, nafunga zile kanga kiunoni naanza kucheza.
Eh.
Kwa hiyo wakati mwingine mzee alikuwa anachukua rafiki zake kutoka kazini, rafiki zake wanamwambia mtwende tukamuone mwanao.
Mm. Tukawa
Unaona? Kwa hiyo ndio mazingira yale yani. Kwa kuwa hata mzee kidogo alichangia.
eh.
Sio nilikuwa nacheza mimi nikicheza sometimes akija yeye peke yake tukiwa mtu mbili, anaweza akaniwashia tukacheza mimi na yeye.
Mm. Eh. Ah, okay. Nataka nizungumze na kakao kidogo.
Okay.
Ah, nikumbushe jina lako?
Mimi naitwa Tony Samson Makwaya.
Mdogo wako akikua, nasema yani mlipokuwa wachanga, maisha yake yalikuwa vipi?
Eh, sawa. Alikuwa mtu wa vituko vituko tu. Naweza tukakaa hivi akafanya kitu tu watu wakafurahi. Mara ile kucheza cheza, yani alikuwa ni mtu wa kupenda sana kwa kifupi yani.
Okay. Alafu ikawaje? Ikawaje? Alikuwa
Ikaja kwenye maana tulitoka hapa Dar es Salaam mwaka 84,
Mhm.
Wana sita.
Mm.
86 baada ya kufiwa na mzee.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumepelekwa kule ziwani pale Ziwa Nyasa, kwa kuna kijiji kinaitwa Liunde, alikitaja mara kwanza huyu bwana.
Mm.
Kwa kule mimi nikaanza nikawa la tatu, huyu bwana akawa la pili.
Mm.
Sasa akawa inatokea tu mashindano ya kata yale mashindano ya shule nini.
Mm.
Kwa hiyo bwana alikuwa anashiriki sana mle na akawa ni mpenzi na akawa ile wanampendelea sana kule kwenye yale mashindano, akawa anashinda huku na huku huku na huku mpaka tumemaliza shule la saba pale mwaka 90, nilimaliza 91 huyu bwana.
Mm. Mm.
Tukarudi zetu Dar es Salaam hapo, huyu bwana ikabidi aendeleze tu shughuli zake za kisanaa hizo hizo mpaka shule alianzaga Makongo pale, ikawa inafikia sehemu kipindi kwa sasa form 3 unaweza kumkuta tu njiani shuleni hajaenda, bwana vipi, nimetoka Kaole.
Mm. Mm. Mm.
Kaole kuna nini huko bwana, nenda shule, achana na mambo ya nani hayo ya sanaa, unapoteza muda.
Ah. Ah.
Mpaka namshtakia hapa kipindi fulani, ikawa kipindi uwezo mdogo sasa, ikawa ikitoka kodi hapa labda tuchukue hii bwana, mwache aende shule. Sasa ikawa wengine aende shule anaenda Kaole, bwana hela huyu tusimpatie tena. Hela bora sasa na sisi wenyewe tuitumie. Lakini ikaenda enda ikaonekana bwana ile sanaa ni chaguo lake. Basi baadaye kufika mwaka 2000 nikaona na yeye ameanza kutokelezea na kuanza kufanya vizuri mpaka hivi leo.
Narudi kwako. Nataka kujua kuna hao mashabiki wako wanataka kujua wewe umeoa au uko na bibi, uko na watoto, uko na mipango gani sana sana kuhusiana na mambo ya mapenzi?
Mimi nimeoa na mke naishi naye, niko naye pale nyumbani na tuna watoto watatu.
Maisha ya ndoa yako vipi?
Maisha ya ndoa ni kusikilizana zaidi. Sio ukawa na overtime zako za kufyetuka fyetuka tu, mara umeenda umekamata goma, umepiga zimkongini huko, umebamiza nje kule, sio vizuri. Unarudi nyumbani huna kitu kabisa, yani umekuwa kama chudi yani. Huna appetite wala nini, hiyo ni mbaya. Inabidi unakuwa unajiheshimu kidogo, na ukirudi pale nyumbani kama vagi uendelee vagi na heshima iendelee vizuri. Ndoa ndio inachohitaji, sio unapendelea out.
Okay. Sasa ulitueleza kwamba unapenda mbali na sanaa unafanya kazi ya MC naimba. Nataka sasa tupumzike, tutakaporejea utupeleke katika sehemu hizo ambazo unafanya mbali na sanaa.
MC nimeanza muda sana toka miaka ya 90 na 99, 2000 nimeanza kwanza kwenda kwenye masherehe kucheza show, nikapata ufahamu vipi wa kuweza kucontrol shughuli.
Yale yote babu zako bibi zako waliokufunza na yale uliofunzwa siku ya mwisho, uende ukayatekeleze huko unakokwenda. Jambo la kwanza, usimsahau Mungu.
Kwa hiyo imekuwa rahisi.
Okay. Na kabla uchukue show ama ukubali event, ni kitu gani ambacho unaangalia kabla ukubali kuwa MC hapo?
Mungu awe ndio kipaumbele. Ukifanya hivyo, ndoa yako itadumu,
Inategemea umbali, alafu ujumbe unaopelekwa.
utapata maisha mema,
Ukiona unapelekwa uchochoroni kweli hao hali yao kajambanani, lakini ukiona unapelekwa kule Diamond wapi, piga na hela milioni milioni ngapi, milioni 5.
utapata kile unalotaka. Kila jambo unalotaka kulifanya mtangulize Mungu. Maisha ya ndoa si rahisi kama unavyofikiria.
Lakini ukiona watu wanakuwa hivi, na MC inatakiwa ukubali watu wote.
Maisha ya ndoa ni kukubali
Maskini anakuhitaji shabiki wako, mwenye nacho pia shabiki wako. Kwa hiyo kubali dau kulingana na uhalisi wa mtu.
kuwa chini ya mumeo. Lile atakalofanya, atakalokuagiza ulitekeleze.
Changamoto za kuwa MC?
Changamoto za kwenye MC ni nyingi tu, kwa sababu kuna wengi wanaingia, sababu sisi kuna MC ambao wanaenda kwenye vikao, kuna MC ambao wasiende kwenye vikao kama sisi.
Kila unalotaka kufanya upate ruhusa kutoka kwa mumeo, ndoa yako itadumu.
Sisi inapendekezwa jina bwana MC Bambo tulimwona sehemu fulani fresh, lakini wengine wanaenda kumsemea mwenzie yule mlevi, asifanye hiyo kazi, yuko hivi, anaongea matusi sijui nini, imadi apate kazi.
Kama kukija kinyume chako Bwana Hakimu ambaye ni baba yetu, hilo ni kosa,
Ndio changamoto zenyewe.
hilo ni kosa kubwa, ndoa yako haitadumu.
Unajiandaa vipi kabla kuwa MC?
Kabla kwa MC najiandaa kwanza, najaribu kuifuatilia ile shughuli naenda kuifanyia kazi.
Una tatizo kubwa, muone baba yake na mumeo kama mnashindana.
Kiukaribu nijue wako vipi, kabila lao, wanatokea wapi, ili na mimi niive kama moja ya ndugu yao mule ndani.
Naamini kabisa.
Namishi utamu taratibu kama nyigu.
Namna gani?
Ah, safi bwana, niambie ndugu yangu.
Mambo fresh ya?
Kama kawaida.
Yanakwenda. Bambo.
Yeah.
Baada ya uigizaji pia wewe ni
Yaani hapo unanihamishi utamu taratibu kama nyigu.
namna gani?
Ah, safi bwana, niambie ndugu yangu.
Mambo fresh ya?
Kama kawaida.
Yanakwenda.
Shwari kabisa.
Okay, sasa sisi Inside Bongowood kabla tumalize interview, kwa sababu umeweza kutuonyesha jinsi unavyofanya kazi zako za uigizaji, maisha yako ya nyumbani, kazi yako ya MC, na sasa nataka tufunge ino show.
Ndio. Ndio.
Tutafunga vipi show?
Sawa sawa.
Jibu moja kutokana na yale majibu mawili nitakupa kwa uharaka sana bila kufikiria ya. So msanii wa kiume ambaye unadhani anafanya kazi nzuri, Kingwendu, Nova.
Naweza nikasema ni Kingwendu.
Msanii wa kike ambaye unadhani anafanya kazi nzuri, Wema Johari.
Ah, Johari.
Msanii wa kiume ambaye unadhani kazi yake haipendezi mno, Gabo Hemedi.
Nafikiri ni Gabo.
Msanii wa kike ambaye unadhani kazi yake haifanyi vizuri sana, Lulu Fiona.
Naona hapo ni Fiona.
Haya, movie ambayo unadhani imefanyiwa kazi nzuri, inapendeza sana na unaipenda, Vita vya Panzi, Inye.
Hapo bwana Inye.
Wasanii wawili, chagua mmoja ambaye hungependa kufanya naye kazi, Kingwendu, Mtanga.
Hapo umenipiga libomba likoli moto rafiki yangu. Hapo umenichamanda kweli kweli. Ah, kwa kuwa Mtanga kila siku niko naye pale ofisini, ningependa nifanye na Kingwendu.
Okay. Msanii wa kiume ambaye unapenda sana, yani ungependela leo huu unaitwa shoot ufanye naye kazi leo, Masanja, Tin White.
Hapo ni Tin White.
Okay. Mwongozaji wa filamu ambaye anachemsha, Mustafa West, Asam.
Ah, nafikiri Asam.
Msanii anayeibuka kwa kasi mno ambaye kwako unadhani anafanya kazi nzuri, Kinyambe, Eric Mabutu. Eric Mabutu.
Hapo Kinyambe.
Swali la mwisho, iwapo leo ungepewa fursa, wewe umekuwa kijana, umepewa fursa ya kutoka na mmoja wa hawa, ungetoka na yupi? Wema, Wolper?
Labda sijui nitoke katika nao misingi ipi, kwa sababu wale wote mibalagendi.
Kimapenzi.
Ah, wapi bwana, mimi nitaenda kupulepweta tu pale. Nenda kupulepweta. Sio umeona mke wangu alivyo.
Ndio, najua.
Mke wangu si umemwona?
Ndio.
Mimi mzee wa laptop bwana. Mimi sipendi ile minyangumi, mikurubembe.
Ah, okay.
Ujana wako uende wapi mimi unigeuzeeni?
Mtu wangu, hivyo ndo imekuwa yani Bambo, yani leo ametuonyesha mambo yani katika sanaa hii, yani yeye kiongozi, nasema hivyo ya mtu mzima. So hivi ndio imekuwa siku ya leo Inside Bongo, yani tumekuonyesha maisha yake kutoka katika hali yake ya uigizaji, vile vile kazi zake za kuwa MC, na pia ameweza kutuonyesha kuhusiana na familia yake, mtu mzima. Yani tunasema big up kwake sana.
Ya ndengele koya.
Yeah.
Pamtemi pamtemi.
Sawa sawa. So mtu mzima, hatuwezi maliza hino show, lazima tuweze kusikia kutoka kwako. Basi zungumza nasi kupitia katika mitandao ya kijamii, ndani ya Facebook tupo, ndani ya Twitter, Instagram pia tupo. Mtu mzima, Facebook, ukurasa wetu wa Facebook, tafuta Inside Bongowood, mtu wangu. Like page yetu, tupatie mawazo yako.
Vile vile kwenye Instagram ni @InsideBongowood, na vile vile kwenye Twitter ni @InsideBongowood. Facebook page yangu Silvano Mbatu, like page, nipatie mawazo yako. Vile vile kwenye Instagram ni @silver254 na kwenye Twitter ni @silver254. Mtu wangu, nipatie mawazo yako tuweze kuchanganya na yetu kuhakikisha kwamba sanaa hii ya uigizaji nchini Tanzania imefanya nini? Imepanda juu. Tukutane wiki ijayo, niite Silva.